بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. Hakika watapata wenye kumcha Allah mbele za Mola wao pepo za neema. Hakika watapata wenye kumcha Allah, inna lilmuttaqin, hakika watapata wenye kumcha Allah inda rabbihim, mbele za Mola wao, jannati naim, pepo za neema. Walmuttaqun humul mu'minuna al'amiluna bi ta'ati Allah. Ukiambiwa almuttaqun, mwenye kumcha Allah jalla wa ala, ni wale waumini wanaotekeleza taa ya Allah jalla wa ala, yani kwa kufanya walioamrishwa na kuyaacha waliokatazwa. Na taqwa huwa an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi ta'ala wiqaya. Taqwa maana yake ni kuweka baina yako wewe na baina ya adhabu ya Allah kinga, kizuizi, bifi'li awamirihi wajtinabi nawahihi, kwa kufanya amri zake, kutekeleza amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Hii ndio taqwa. Kisha anasema Allah subhanahu, afanaj'alu almuslimina kalmujrimin, hivi tutawafanya waislamu kama watu waovu? Afanaj'alu almuslimin, alhamzatu lilistifhami alinkari, kwa maana hatutawafanya hivyo, kwa maana takdiri yake anusawi fi alhukmi baina aladad, hivi tutafanya sawa hukumu baina ya vitu vilivyo kinyume. Fanaj'alu almuslimina kalmujrimin, tukawafanya waislamu ni kama waovu, fil jazai wal aqiba, katika malipo, wal aqibati alhasana, na mwisho mwema. Haiwezekani, la yakunu hadha, la yakunu hadha, ili halitakuwa kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hawa makafiri pamoja na kufuru yao wanadai kwamba huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watalipwa malipo mema. Wayajaluna lillahi ma yakrahun watasifu alsinatuhum alkadhiba anna lahum alhusna, na wanamjalia Allah subhanahu wa ta'ala, wanampa Allah subhanahu wa ta'ala ma yakrahun, vile wanavyovichukia wao. Wanamnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba lahu albanat, kwamba yeye ana watoto wa kike. Watoto wa kike wao wanawachukia, lakini wao wayajaluna lillahi ma yakrahun. Lakini pamoja na hivyo, watasifu alsinatuhumul kadhiba, na zinaelezea zinasifia ndimi zao urongo. Zinapozungumza ndimi zao zasema uongo, anna lahumul husna, kwamba watapata wao pepo. Ndio madai yao haya, kwamba hakuna shida. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawakadhibisha, akamwambia la jarama, kwa haki, anna lahumun nar, la jarama, kwa haki kwamba anna lahumun nar, kwamba watapata wao moto. Kadhalika kuna mmoja alishai kusema wala irji'tu ila rabbi Inna li indahu lalhusna, nikirejeshwa mimi kwa Mola wangu hakika nitapata mimi pepo, nitapata mambo mazuri. Hii ni tabia yao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala analikadhibisha hili akisema, afanaj'alul muslimina kalmujrimin, hivi tutawafanya waislamu kama watu waovu? Ma lakum, mna nini nyinyi? Ayu shay'in hasala lakum, yani kitu gani kimewapata? Ma lakum, mna nini nyinyi? Kaifa tahkumun, basi vipi mnahukumu? Litaajubi wattaajib wattawbikh. Kaifa hapo ni kwa ajili ya kushangaa, yani kustaajabu. Kwa hiyo kaifa tahkumun, vipi basi vipi mnahukumu? Am lakum kitabun, au mna nyinyi kitabu chochote? Am lakum kitabun, au mna nyinyi kitabu chochote ambacho fihi tadrusun, ndani yake mnakisoma, au kitabu chochote mnachokisoma. Am lakum kitabun fihi tadrusun inna lakum fihi lama takhayyarun, yani hal indakum kitabun munazzalun min as-samai fa antum taqra'unahu watajiduna fihi ma tatakhayyarun wama tashtahihi anfusukum min al-ahkam. والاستفهام المقدر بالهمزة للإنكار والتوبيخ. أم لكم كتاب فيه تدرسون, au mna nyinyi kitabu chochote mnachokisoma kuna maandiko ndani yake. Inna lakum fihi lama takhayyarun, kwamba mtapata nyinyi katika hicho kitabu kumeandikwa ndani yake kwamba mtapata nyinyi ndani yake kwamba mtapata nyinyi kile mnachokihitari. Inna lakum fihi sawa ma takhayyarun, lama takhayyarun, kwamba mtapata nyinyi kile mnachokihitari. Lama ndio asema kule Ibn Malik, wakasaru min ba'di fi'lin uliqa billam, wakasaru min ba'di fi'lin uliqa billam ka'lam innahu ladhu tuqa ولا يلي ذي اللام ما قد نفي ولا من الأفعال ما كرضي وقد يليها مع قد كإن ذا لقد سما على العدا مستحوذا. كلام من جد معنى إن متوكسر. وكسروا من بعد فعل علق باللام، kwa sababu fi'li ni muallaq billam, lakini ilikuwa kama hakuna lamu ingesoma inna, ingesoma am lakum kitabun fihi tadrusun anna lakum fihi ma tadrusun. Sawa, ingekuwa ndio sawa isomwe hivyo, kama kule katika almunafiqun. Katika almunafiqun, idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka, akusema annaka kwa sababu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhib, kwa sababu ya lamu. Wakasaru min ba'di fi'lin uliqa, na wameitia kasra inna, hamza ya inna, kwa sababu baada ya fi'li iliyotundikwa billam, ka'lam innahu ladhu tuqa. Lakini wala yali dhillama ma qad nufiya wala min al-af'ali ma karadhiya, haingii katika fili ambayo ni manfia kama vile laisa ambayo imeingia katika nafi au kumetanguliwa na nafi. Kadhalika haingii lamu ile katika fiili madhi, ndio maana wa min al-af'ali ma karadhiya, radhiya katika fiili madhi. Lakini waqad yaliha ma'a qad, huenda lamu ikaiandamia ile fiili pamoja na qad. Waqad yaliha ma'a qad ka inna dha laqad sama, sama ni fiili madhi, laqad sama ala al-ida mustahwidha.
Tuache mambo hayo, lakini hapa ilikuwa katika lugha ya Kiarabu kama silamu ingesemwa anna lakum fihi ma takhayyarun, kwa sababu ya lamu ikawa inna lakum fihi lama takhayyarun. Imetiwa hamza kasra, imetiwa kasra hamza ya inna limajii lami fi khabariha, na asli ya takhayyarun tatakhayyarun, kwa fahudhifat ihda ta'aini takhfifa, ikaondoshwa moja katika taa mbili kwa njia ya takhfifu. Am lakum aymanun alaina balighatun, au mna nyinyi ahadi za viapo juu yetu venye kuthibiti. Am lakum aymanun alaina balighatun ila yaumil qiyamah, au mna nyinyi ahadi za viapo juu yetu venye kuthibiti mpaka siku ya kiyama, hadi siku ya kiyama. Inna lakum lama tahkumun, inna lakum lama tahkumun, kwamba mtapata nyinyi kile mnachokihukumu. Yani kuna ahadi mmeahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ahadi madhubuti. Akasema al-ayman, al-ayman al-uhud wal mawathiq, ni ahadi zile madhubuti. Sumiyat aymanan li'annaha tuakkadu bil ayman, zimeitwa aimani kwa sababu zinatiliwa mkazo kwa viapo hizo ahadi hizo. Kwa nyinyi mna ahadi zilizo madhubuti, ahadi hizo mpaka siku ya kiyama, kwamba nyinyi mtapata kile mnachokihukumu. Mnadai kwamba nyinyi mtapata pepo, mna ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala mlioahidiwa kwamba mtayapata hayo. Salhum, hebu waulize wao. Salhum, hebu waulize hao, kwa salhum liiqamati alhujjati alaihim, kwa ajili ya kusimamisha hujja juu yao. Ayyuhum bidhalika zaim, ni nani kati yao kwa hilo ni mdhamini? Ayyuhum, ni nani kati yao, bidhalika, kwa hukumu hiyo, kwa hilo, yani kwa hiyo hukumu. Zaimun, ni mdhamini. Zaim kwa maana kafilun, dhaminun, ay salhum man almutaahid bi anna lahum ma yashaun, waulize wao ni nani aliyechukua ahadi, nani aliyewadhamini kwamba wao watapata wanachokitaka. Am lahum shuraka, zote kwa maana ya bali Am lahum shuraka, au wana wao washirika. Falyatu bishurakaihim, haya na walete hao washirika wao. Falyatu bishurakaihim, haya na wawalete hao washirika wao. In kanu sadiqin, kama wao ni wenye kusema kweli. Falyatu bishurakaihim, amri ni yatahakkum wat-ta'jiz, kutaka kuwashindisha washindwe. Falyatu bishurakaihim, haya na wawalete hao washirika wao. In kanu sadiqin, wakiwa wao kama wao ni wenye kusema kweli, kama wao wanasema kweli hasa, hawa walete hao washirika, walete uthibitisho ya kwamba wao watapata pepo. Ni jambo haliwezekani. Am naj'alu alladhina amanu wa 'amilu ssalihati kalmufsidina fil ard am naj'alu almuttaqina kalfujjar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi tutawafanya wale ambao wameamini na wakatenda amali njema, tutawafanya kama wale waharibifu katika ardhi, au sisi tutawafanya wenye kumcha Allah ni sawa na watu waovu? Haiwezekani. Katika suratu Sad, katika suratu Al-Jathia imekuja am hasiba alladhina jtarahu as-sayyi'at, hivi wanadhani wale ambao wamechuma maovu, an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihat, kuwafanya wao ni kama wale ambao wameamini na wakatenda amali njema, sawaan, wakawa wako sawa sawa, mahyahum wa mamatuhum, uhai wao na kufa kwao, yani waishi sawa kwa sawa. Ni jambo liwezekani. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Kwa hiyo ni jambo lisilowezekana, bali kuna tofauti na kila mmoja atalipwa kwa yale aliyoyatenda. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya hayo, baada ya kuyataja yale ambayo amewaandalia waja wake waumini katika jannati al-akhirah Na akabatilisha madai ya uongo ya washirikina walipodai kwamba na wao watalipwa pepo. Akafuatishia Allah subhanahu wa ta'ala katika kuelezea mashhad min mashahidi alqiyama, kuelezea jambo na hali ya kiyama na yale ambayo yatawapata makufar na wenye kukadhibisha na wanafiki katika mabalaa na vitisho vya siku ya kiyama, watakaopata khizaya kubwa siku ya kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, yauma yukshafu an saqin, ni maamul wa amili ambaye ni mahdhuf, takdiri yake udhkur lahum. Kwa hiyo yauma yukshafu an saqin, kumbuka siku itakayofunuliwa muundi. Yauma yukshafu an saqin, kumbuka au wakumbushe wao siku itakayofunuliwa muundi. Moja katika tafsiri zake hiyo hivyo hivyo, saqin bila ya kuegemezwa mahali popote. Na muradi wa yauma yukshafu an saqin, kwa maana yukshafu an shidda, siku itakayodhihirishwa tabu. Wadhālika yaumul qiyama, fi yaumil qiyama, na hilo ni katika siku ya kiyama. Amesema maneno hayo Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliposema kauli yake Taala, yauma yukshafu an saqin huwa al-amru ash-shadidu al-fadhi'u al-muqti'u min al-hawl yawm al-qiyama, ni jambo kubwa kabisa, kwa maana wakumbusha wenye kukadhibisha siku ambayo itakuwa ngumu, yaumun asir, ndio maana yauma yukshafu an saqin. Hili wamelitaja baadhi ya wanawachuoni, na ndio madhhabi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na ndio kauli ya jamaa min as-sahaba wat-tabi'in min ahli at-tafsir, kama anavyosema al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, na yeye ndiye ameichagua, na hiyo ndio ikhtiyari ya Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Jami'ul Bayan, kwamba siku itakaodhihirishwa tabu, siku ngumu. Na baadhi ya wanawachuoni wakaijalia kwamba hii ni katika aya za sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, katika masahaba na tabi'ina na wengineo, wakahitaji ile hadithi ndefu ya Abu Sa'id kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataufunua mguu wake, muundi wake, na watu watasujudu. Pia imekuja katika hadithi, yakshifu rabbuna an saqihi fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina, ataufunua Allah subhanahu wa ta'ala muundi wake, atamsujudia yeye kila mu'mini mwanamme na mu'mini mwanamke. Wayabqa man kana yasjudu fi dunya riya'an wa sum'a, na atabakia yule ambaye anaabudu duniani, anasujudu duniani katika dunia hii kwa sababu ya riaa na kwa sababu ya kutaka kusikiwa. Fayadhhabu liyasjuda fayaudu dhahruhu tabaqan wahida, atataka kuingilia kusujudu, utarudi mgongo wake kuwa uko sawa sawa, hawezi kukunja kiuno, hawezi kusujudu. Iko hadithi hiyo inaonyesha ya kwamba yakshifu rabbuna tajalla wa ala an saqihi, kwa maana katika ayatu sifat. Hii ni kauli ya baadhi ya wanawachuoni wa tafsiri, na pia haliko mbali hilo, lakini hapa imesemwa bila ya kuegemezwa mahali popote, yauma yukshafu an saqin. Na Waarabu husema kwa jambo gumu, kama vita vikiwa vigumu, utasema kashafatil harbu an saqin, vita vimekuwa vigumu. Ndio yani tafsiri ya kimaana, vita vimefunua muundi. Au shammaratil harbu an saqiha, vita vimeshamiri juu ya muundi wake. Sema akhul harbi in addat bihi alharbu addaha wa in shammarat an saqiha alharbu shammara. Mtu wa vita alivyo, akhul harbi in addat bihi alharbu addaha, yule mtu wa vita alivyo, vikiuma vita, vikiumana vita kwake yeye, naye anaviuma.
Wa in shammarat an saqiha, na vikishamiri juu ya muundi wake, yani vikishtadi. Fa in shammarat ala saqiha alharbu shammara, kauli ya Hatim. Kwa hiyo pia ni katika maana ya kwamba siku, kumbuka siku ambayo itakuwa ngumu, siku itakayokuwa ngumu ambayo ni siku ya Kiyama. Wayud'auna ila sujudi, na wataitwa kusujudi. Fala yastati'un, na wao hawataweza. Wayud'auna ila sujudi, na wataitwa kusujudu. Fala yastati'un, na wao hawataweza. Yani wanafiq wataitwa kila mmoja akasujudu, basi wao hawataweza. Khashi'atan absaruhum, hali ya kuinama chini macho yao. Khashi'atan absaruhum, hali ya kuinama chini macho yao kwa sababu ya udhalili. Tarhaquhum dhilla, tarhaquhum dhilla, umewafunika wao udhalili, yani taghshahum, taghshahum dhilla. Kwa hiyo huwa kinayatu an dhullihim wa hasratihim wa khawfihim yawmaidhin. Waqad kanu yud'auna ila sujudi, na walikuwa wakiitwa kwenye kusujudi. Wahum salimun, na hali ya kuwa wao wako salama. Duniani walikuwa wakiitwa kwa ajili ya sala. Waqad kanu, ay walikuwa duniani, yud'auna ila sujudi ay ila salati bishartiha wa huwa at-tauhid, وعبر عن الصلاة بالسجود لأنه من أهم أركانها كما يعبر عنها بالركوع. Swala hapa imeelezewa kwa maana imeitwa kwa kusujudu kwa sababu sijida ni katika nguzo muhimu katika swala, kama vile wakati mwingine inaitwa rukuu. Sasa walikuwa wao wakiitwa kwenye kusujudu, kwenye kuswali, wa hum salimun ay mimma bihim al'an bal kanu asihhaa qadirin, walikuwa kusalama kabisa, ni wenye kuweza. Ndio maana anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, na pindi wakiambiwa wao swalini hawaswali, hawataki kuswali. Sasa siku ya kiyama wataitwa, haya njooni msujudu. Sasa waqad kanu yud'auna ila sujudi, na walikuwa wakiitwa kwenye kusujudi. Wahum salimun, na hali ya kuwa na hali wao wako salama, lakini ilikuwa hawafanyi kwa sababu ya kibri, kwa sababu ya uovu wa nafsi zao. Miongoni mwa dalili ambazo wanazitumia wanawachuoni kwamba alkufaru mukhatabuna bifuru'i sharia, makafiri na wao wanasemeshwa na furuu na tanzo za sheria. Moja ni aya hii, makafiri wanaitwa kwenye swala na wao pia vile vile. Na katika idha nadaitum ila salati ittakhadhuha huzwan wa la'iba dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Wanapoitwa kwenye swala huwa wao wanaifanyia mzaha na mchezo. Katika sura al-Maida imekuja wa idha nadaitum, mnapowaita wao kwenye swala, wa idha nadaitum ila sala, na pindi mnapowaita wao kwenye swala, adhana ikiadhiniwa ile, ittakhadhuha huzwan wa la'iba, wanaifanyia mzaha na wanaifanyia mchezo. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Fadharni waman yukadhibu bihadha alhadith, basi niache mimi na yule mwenye kuyakadhibisha maneno haya. Fadharni, basi niache mimi, waman yukadhibu bihadha alhadith, na mwenye kuyakadhibisha, na yule mwenye kuyakadhibisha maneno haya, ay alquran. والحديث في الأصل من أسماء الكلام، والإشارة إلى القرآن بهذا تفخيم لشأنه. Neno alhadith katika asli ni katika majina ya maneno, lakini ishara ya kwenye Qur'ani kwa kusema hadha ni tafkhimu lishani, ay utrukni wa hadha almukadhib, niache mimi na huyu mwenye kukadhibisha bilQur'an, wa khalli baini wa baina, niachie mimi baina, achia, wacha, weka nafasi baina yangu mimi na yeye, an akfikahu, mimi nitakutosheleza naye. Kwa hiyo amri hapa ni ya tahdid, ni ya kutisha, kutishiza, Na mara nyingi zinakuja amri kama hizi kwa ajili ya kuwatisha watu. Dharni waman khalaqtu wahida, katika sura Mudaththir kule. Dharuni aqtul Musa, kama alivyosema Firaun, hebu niacheni nimuue Musa. Dharuni aqtul Musa waliyad'u rabba, niacheni nikamuue Musa. Na wao katika waman yukadhibu ni wao ya maiya, na man fi mahali nasbi maf'ulun ma'ahu, ay utrukni wa iyyahu. Haitasihi hapa kuifanya wao ya atifa, kwa sababu ukifanya atifa itapelekea kuwa maana utrukni watrukuhu, na hili itayatoa maneno nje ya maana iliyokusudiwa. Maana iliyokusudiwa hapa ni tahdid, niacheni mimi pamoja na yule niliye fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadith, basi niacheni mimi na yule mwenye kuyakadhibisha maneno haya. Sanastadrijuhum, tutawavuta wao kidogo kidogo. Sanastadrijuhum, tutawavuta wao kidogo kidogo, kwa maana nuwali alaihim ni'am, tutawapa wao ni'am mbalimbali. Liyatamadau fi ghayyihim, ili waendelee katika upotevu wao. Wayadhuma ithmuhum, na ili yapate kuwa makubwa madhambi yao, kwa sababu asli ya istidraj an tanzila bilmar'i darajatan daraja ila haythu turidu bihi, ni kumteremsha mtu ngazi baada ya ngazi, ngazi baada ya ngazi, mpaka pale unapopataka. Ndio istidraj, daraja darajatan. Sasa sanastadrijuhum, tutawavuta wao kidogo kidogo, min haythu la ya'lamun, kwa namna ambayo hawatambui. Min haythu la ya'lamun, kwa namna ambayo hawatambui. Ay min jihati almakani alladhi la ya'lamuhum ityanahum min, hawajui kwa upande upi. Kwa maana sisi istidraji ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu hawa ni kuwafungulia milango ya neema. Nuwali alaihim bin ni'am, tutawapa wao neema, pewa hiki, pewa nguvu, atapewa watu, atapewa mali, anajisikia ona kwamba mimi nimeshafika hapa ulimwenguni. Kumbe ni istidraji, hajui kwamba kuna siku itaziba pumzi pap. Kwa hiyo ndio mwisho wake hapo, na vyote alivyopewa ataviacha katika ulimwengu, na hakuna hata kimoja kitakachomnusuru, sio mali wala watoto wala cheo wala marafiki. Wama lahum min nasirin, hawana wao watetezi kuwanusuru. Kwa hiyo sanastadrijuhum, tutawavuta wao kidogo kidogo, min haythu la ya'lamun, kwa namna ambayo hawaitambui namna hiyo. Wa umli lahum, na ninawapa muda wao. Wa umli lahum ay umhilhum, ninawapa muhula wao. Wa uakhiruhum, na ninawachelewesha wao. Wa umli lahum ni mudhari ya amla yumli, sawa. Kwa wa umli lahum, na ninawapa muda wao. Inna kaidi matin, hakika vitimbi vyangu ni madhubuti. Qawiyun shadidun. Inna kaidi, hakika vitimbi vyangu, matinun, ni madhubuti. Kwa sababu alkaid huwa tawassulu bil asbab al khafiyya ila al iqa'i bil khasm, ndio maana ya kaidi. Kaidi ni kufikia kwa asbabu za kisiri. Unafika kwenye asbabu za chini kwa chini au za kisiri kwenye kumwangusha hasimu wako, kwa maana ya Makka. Inna kaidi matinun, hakika vitimbi vyangu ni madhubuti. Wewe waache jambo lao liko karibu, tutawapa muda, tutawapa muhula, ataishi ulimwenguni miaka 80, 90, 120. Haya, wameishi kina Qarun, kina Qarun na kina Firaun miaka, bali Nimrud kam ash, wasema watu wa habari kwamba Nimrud ibn Kan'an alitawala katika ulimwengu min mashriq al-ard, min mashriq al-ard ila maghribiha 400 am, miaka 400 ni mfalme wa dunia nzima.
Ametawala ulimwenguni Namrudh, yule sahibi Ibrahim yule ametawala, wanasema watu wa habari, ametawala miaka 400. Sio amezaliwa akaishi miaka 400, ni mfalme na ameitawala dunia yote kutoka mashariki ya ardhi mpaka magharibi yake. Yeye ndiye mfalme anayesikika. Thumma kana madha, thumma kana madha. Baada ya miaka 400 hiyo imekuwa nini? Yuko wapi? Aina Namrud? Watu wanaulizana yuko wapi Namrud leo? Tangu amekufa ni miaka mingapi? Alaf min as-sinin, maelfu ya miaka, kwa sababu wao ni vizazi vya karibu karibu na Nuhu huko. Alaf min as-sinin imepita. Kwa hiyo kuishi kwao miaka mingi si sababu. Wameishi miaka walioishi, wametawala, wamekula dunia, na sasa hivi wako mbele ya Mola wao, na kiyama kinakuja. Hivyo hivyo na wengine. Ad, wako wapi watu wa Ad? Wako wapi watu wa Thamud? Wako wapi kina fulani? Waman rafa'a al-ahram man yasma' yakhal. Na wale waliobeba, walionyanyua mapyramids kule, sawa, wako wapi wote? Halaka al-kullu, halaka al-kullu, wote wameshaangamia, hawapo katika huu ulimwengu. Kwa hiyo wa umli lahum, ninawapa muda wao. Inna kaidi matin, hakika vitimbi vyangu ni madhubuti.